Salamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah watabi'ina lahum biihsanin ila yaumil jazaa. Ndugu zangu wanakongamano, naomba tuwe na utulivu kidogo, kwa sababu muda tunaotumia hapa bado ni muda halali wa kongamano, na naamini nafsi zetu bado zinahitajia nasaha mbili tatu kwa ajili ya kujiweka sawa, lakini vile vile kwa ajili ya kuongeza elimu na maarifa. Yamkini wako baadhi yetu wameshughulishwa na baadhi ya mambo, lakini kama hayana umuhimu wa hivyo, basi vyema nao wakarudi kwenye nafasi zao wakapata mawili matatu kwenye muda uliosalia. Miongoni mwa vitu vya thamani kwenye maisha ya Muislamu ni pamoja na muda. Miongoni mwa vitu vya thamani kwenye maisha ya Muislamu ni pamoja na wakati. Ndio maana wema aliyotangulia, miongoni mwa vitu walivyokuwa wanavijutia ni wakati wao kupotea bila ya kufanya lolote lililosogeza kwa Allah Azza wa Jalla. Amesikika Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu akisema, ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharabat fihi shamsu wa lam yazdad fihi amali, sijawahi kujuta kushinda majuto ninayokuwa nayo kwa siku ambayo jua la siku hiyo limezama, kwa maana siku imemalizika, lakini hakuna chochote nilichoongeza katika mambo ya kheri. Maana haya maneno ni kwamba miongoni mwa yale ambayo unatakiwa uyafanye yanayoashiria matumizi mazuri ya muda wako ni kuongeza amali njema, ni kufanya amali njema zitakazoongeza mizani au uzito wa mizani ya hasanati zako, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Nitakutajia hapa mambo mawili matatu ambayo ni mepesi mno kuyafanya, hayahitaji pesa, hayahitaji ukae sehemu maalum au uwe na hali maalum, hali yoyote unaweza kuyafanya mambo haya na ikawa ni sababu ya kuvuna kheri na thawabu mbele ya Allah Azza wa Jalla. Nimechagua nasaha hizi fupi ili ndani ya muda huu kwa wale watakaotulia naamini watapata faida, na hili ndio lengo na kusudio. Miongoni mwa kheri ambazo Muislamu anaweza kuzitumia kuushughulisha muda wake ni kathratu adh-dhikr, ni kukithirisha kumdhukuru na kumtaja Allah Azza wa Jalla. Dhikrullah, kumtaja Allah ni amali nyepesi mno kuiendea na kuifanya, lakini ni amali yenye jazaa na malipo mazito mbele ya Allah Azza wa Jalla. Wengi wetu kama sio sote tunaijua hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam alipowahi kusema, kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yapo maneno mawili ni mazito mno katika mizani ya jazaa yaum alqiyama, yanapendwa mno na Allah azza wa jalla, lakini ajabu ni maneno mepesi kuyatamka kwenye ulimi. Ni yapi hayo? Akasema subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Ni haya mawili, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. La shaka ni mepesi na ni mafupi, lakini haya ni mazito kwenye mizani ya hasanat yaum alqiyama. Zaidi ya hapo yanapendwa mno na Allah azza wa jalla. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ni miongoni mwa maneno ya kumtaja na kumdhukuru Allah azza wa jalla.
Mtume alayhi salatu wassalam kipindi fulani aliwahi kuwaambia masahaba, je, nisikufundisheni jambo ambalo ni bora zaidi litakalo watakasa mbele ya Allah azza wa jal, na ni jambo hili ni bora kuliko nyinyi kuingia kwenye jihad, mkawa mnakatwa shingo zenu na maadui, nanyi mnakata shingo za maadui, na jambo hili ni bora kuliko kutoa sadaka ya dhahabu au sadaka ya fedha. Je, nisiwaeleze jambo hilo ni lipi? Qalu bala ya Rasulullah. Masahaba wakamwambia tueleze ewe mtume wa Allah. Akasema alayhi salatu wassalam, dhikrullah, ni kumtaja Allah azza wa jalla. Abdullah ibn Busrin radhiyallahu ta'ala anhu aliwahi kumfuata mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Rasulullah, inna shara'i'a al-islami qad kathurat alayya fa amrun jami'un atashabbathu bih. Ewe mtume wa Allah, ewe mtume wa Allah, sheria na mambo ya kufanywa kwenye Uislamu yamekuwa ni mengi mno, mengine siyamudu. Naomba nieleze jambo ambalo litakuwa jepesi lenye thawabu nyingi nitakaloweza kushikamana nalo katika umri wangu. Sikiliza wasia wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, ulimi wako usikauke kila uchao kwa kumtaja Allah azza wa jalla. Na hivi ndivyo alivyokuwa maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama anavyosimulia Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyani, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anamtaja Allah azza wa jalla kila wakati. Alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anamtaja Allah azza wa jalla kila wakati. Na Muislamu anayeishi maisha ya Kiislamu, huu ndio utaratibu wake. Hakuna unalotaka kulifanya na kuliendea likawa halina dhikrullah. Unapolala unamtaja Allah, unapostuka usiku unamtaja Allah, unapoamka rasmi kuendelea na mambo yako unamtaja Allah, unapoingia uani kwa ajili ya kujisaidia na kukidhi haja unamtaja Allah, unapotoka unamtaja Allah, unapoanza kutawadha unamtaja Allah, unapomaliza kutawadha unamtaja Allah, unapotoka nyumbani kwako unamtaja Allah, unapoelekea msikitini unamtaja Allah, unapoingia msikitini unamtaja Allah, ukiingia ndani ya swala, swala yote ni dhikrullah. Unapotoka msikitini unamtaja Allah, unapokula unamtaja Allah, unaposhiba unamtaja Allah. Na salamu yetu ndani yake kuna utajo wa Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhikrullah imeenea maisha yetu. Dhikrullah ipo katika kila nukta ya haraka zetu na mienendo yetu na mambo yetu ndani ya maisha yetu. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak faqina adhaban nar. Allah anatuambia hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kutofautiana kwa usiku na mchana. Unakuja usiku unapoondoka unakuja mchana, unakuja mchana unapoisha unaingia usiku. Ikhtilafu llaili wan nahar, au usiku kuwa mrefu mchana kuwa mfupi, na wakati mwingine kinyume chake. Ikhtilafu llaili wan nahar. Kwenye haya yote Allah anasema la ayatin liulil albab, kuna mazingatio na ishara kwa wale wenye akili timamu na wenye kuzitumia katika kutafakari.
Kina nani hao? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'uda wa ala junubihim, ni wale ambao wanamtaja Allah azza wa jalla qiyaman, wakiwa wima, wa qu'udan, na wakiwa kitako, wa ala junubihim, na hata wanapokuwa wamelala. Hii ni kuonyesha Muislam hakuna hali anayoacha kumtaja Allah azza wa jalla. Yadhkuruhu qa'iman wa qa'idan wa ala jambin, anamtaja Allah huyu Muislam anamtaja Allah azza wa jalla akiwa amesimama, akiwa amekaa na hata akiwa amejinyoosha. Wakati huo unasubiri lepe la usingizi likuchukue, ushughulishe ulimi wako na kumtaja Allah azza wa jalla. Miongoni mwa faida kubwa zilizotajwa za dhikrullah, kadiri unavyomtaja Allah kwa wingi, Allah naye anakutaja kwa wingi zaidi. Anasema fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun, nikumbukeni, mtajeni nami nitawataja kwa wingi. Imekuja kwenye alhadithu alqudsi, yaqulu Allahu tabaraka wa taala fima au yaqulu an-nabiy alayhi salatu wassalam fima yarwihi an rabbih azza wa jalla, wa idha dhakartani fi nafsi au idha dhakartani fi mala'in dhakartuka fi mala'in khairin minhu. Unapontaja, Allah anasema, unapontaja mbele ya watu, mimi nakutaja mbele ya viumbe ambao ni bora zaidi. Mbele ya nani? Mbele ya malaika. Unapomtaja Allah kwenye nafsi yako, naye anakutaja. Unapomtaja Allah mbele ya watu, naye anakutaja mbele ya malaika wa Allah azza wa jalla. Ni heshima kubwa sana hii kuingia kwenye dhikri ya Allah azza wa jalla, kuingia kwenye utajo wa Allah azza wa jalla. Lakini kadhalika miongoni mwa fadhila kumtaja Allah azza wa jalla ni mambo au ni miongoni mwa mambo yatakayotuokoa kutokana na majanga na maafa mengi. Nakikumbuka kisa cha Nabiyullah Yunus ibn Matta sahibu Nun. Mtume huyu miongoni mwa yale ambayo tunaelezewa ndani ya Qur'an, lilitokea la kutokea, faulqiya fil bahri, akatupwa baharini, faltaqamahu alhut, kwenye bahari akamezwa na samaki. Akiwa ndani ya tumbo la samaki, kwenye kina cha bahari, kwenye usiku wa kiza kinene, fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Akamkumbuka Allah azza wa jalla, akamlingania, bimaana akamwita Allah azza wa jalla, la ilaha illa ant, la ilaha illa ant, yani la ilaha illa Allah, ewe Allah, hakuna mola isipokuwa wewe, la ilaha illa ant. Dhikri zinatofautiana, lakini dhikru ya la ilaha illa Allah ni dhikri ajabu. Nabiyullah Musa aliwahi kumwomba Allah azza wa jalla, allimni dhikran adhkuruka bih, ewe Allah nifundishe dhikr, uradi ambao nitakuwa na kukumbuka kupitia uradi huo. Allah akamwambia Musa, ya Musa, qul la ilaha illa Allah, ewe Musa uradi wako uwe ni la ilaha illa Allah. Nabiyullah Musa akamwambia, ya Allah, kullu ibadika yaquluna dhalik, waja wako wote waumini uradi huu wanauleta, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mimi nataka uradi wangu special. Allah azza wa jalla akamwambia Musa, ya Musa, law anna samawati sab' wa amiruhunna ghairi wal aradhina sab' wa amiruhunna ju'ilat fi kiffa wa la ilaha illa Allah fi kiffa rajjahat bihinna la ilaha illa Allah. Lau mbingu saba na vilivyomo ndani yake isipokuwa Allah, ardhi saba vilivyomo ndani yake, lau vitawekwa kwenye upande mmoja wa mizani na la ilaha illa Allah ikawekwa upande wa pili wa mizani, la ilaha illa Allah itakuwa na uzito wa kuvinua hivi vingine. La ilaha illa Allah.
Fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Akamwita Allah azza wa jalla, la ilaha illa ant, kuonyesha kwamba ya Allah, sina nguvu mimi, sina ujanja, sina namna ya kuniokoa isipokuwa kupitia wewe.
246,200. Asalamu alaikum. Na wadai 20,246,200 kwa hisani zenu, msiondoke kabla ya kulipa deni hili. Na wadai 20,246,200. Na wadai 20,246,200. Hakuna ruhusa kuondoka hapa mpaka mulipe deni hilo, hata kama mtabaki mpaka saa 8 za usiku. Shauri yenu.
La ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Unaposema la ilaha illa Allah unadhihirisha unyonge wako mbele ya Allah. La ilaha illa Allah unadhihirisha nguvu za Allah na uhitajio wa nguvu za Allah kwenye maisha yako. La ilaha illa Allah, wewe si chochote bila ya msaada wa Allah. La ilaha illa Allah, huna wa kumuomba wa kumtaka msaada isipokuwa Allah. Akayasema haya Nabiullah Yunus wa huwa fi batni al-hut, la ilaha illa anta subhanak, umetakasika na kila sifa ya mapungufu. Inni kuntu min adh-dhalimin, hakika mimi nimeingia katika wale waliodhulumu nafsi yao, kwamba ya Allah, nimekosea, naomba msaada wako, sina namna ya kupata msaada isipokuwa kutoka kwako. Allah anasema fastajabna lahu wanajainahu min algham wakadhalika nunji almu'minin. Fastajabna lahu, tukamjibu ombi lake, wanajainahu min algham, na tukamuokoa kutoka kwenye hii dhiki aliyokuwa nayo. Wakadhalik nunjil mu'minin, na hivi ndivyo tunavyowaokoa waumini wakirudi kwa Allah kama alivyorudi Nabiullah Yunus, wakikithirisha kumtaja Allah kama alivyofanya Nabiullah Yunus, nunjihim, tutawaokoa na majanga na matatizo mbalimbali yaliyowashughulisha na kuwagubika. Allah anatupa ufasaha wa hili kwenye aya nyingine ndani ya Qur'an kuhusiana na Nabiullah Yunus alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Ukirudi katika suratu Safat, Allah azza wa jalla ametueleza sehemu ya maisha ya Nabiullah Yunus kwa mukhtasar, alivyotumilizwa na yale yaliyomtokea katika maisha yake, ikiwa ni pamoja na huu mkasa mpaka ikafikia kuokolewa kwenye majanga hayo na Allah azza wa jalla. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, wa inna Yunusa lamina almursalin. Hii ni suratu Safat kuanzia aya ya 139. Wa inna Yunusa lamina almursalin idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudhadhin faltaqamahu alhut wa huwa mulim falawla annahu kana min almusabbihin. Huna ashahid, falawla annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Hakika Yunus ni katika mitume wa Allah azza wa jalla, pale alipokimbia kukimbilia kupanda marekebu iliyosheheni, ikabidi ufike wakati watu wapunguzwe, zikapigwa kura, akawa ni miongoni mwa wale waliotoswa, akamezwa na samaki ambaye alishapewa maagizo na amri za Allah azza wa jalla, kuni lahu wi'aan wala yakun laki ta'ama, wewe kuwa ni makazi tu ya Nabiullah Yunus, na Nabiullah Yunus kwako si chakula. Faltaqamahu alhut wa huwa mulim. Allah anasema falaula annahu kana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, kama singekuwa miongoni mwa wale wanaomsabih Allah azza wa jal la labitha fi batnihi Engelikaa kwenye tumbo la samaki ila yaumi yub'athun, mpaka siku ya watu kufufuliwa. Yani mpaka sasa Nabiullah Yunus engekuwa kwenye tumbo la huyo samaki aliyemeza, lakini kilichomtoa ni ada aliyokuwa nayo ya kumsabih, kumtakasa, kumtaja Allah azza wa jalla kwa wingi. Allah akampa amri yule samaki amteme katika ufukwe wa bahari. Fanabadhnahu bil'arai wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin al-ayat falaula annahu kana min almusabbihin. Subhanallah ni sehemu katika dhikrullah. Malaika wa Allah azza wa jalla wakati wanazungumza nafasi yao mbele ya Allah, kuonyesha wema wao na kheri zao ukilinganisha na Adam, baada ya Allah kuambia inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu wataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, unataka kumweka juu ya mgongo wa ardhi atakayeeneza ufisadi na uharibifu na kumwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak, wa nahnu nusabbihu bihamdik, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Tasbihi hiyo malaika wanasema na sisi tunakutakasa ewe Allah. Na wamesema wengi katika wanazuoni tasbihi waliokusudia malaika ni subhanallah, ambayo na sisi pia ni sheria kuitamka hiyo subhanallah. Ni moja katika dhikri tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Maisha ya Muislamu, namalizia hili ili nisonge mbele, kuonyesha kuwa ni maisha ambayo yanatakiwa amtaje Allah kila wakati, hata pale unapostaajabishwa na jambo fulani, unaposhangazwa na jambo fulani, unatakiwa ushangae kwa kumtaja Allah, kama alivyokuwa anashangaa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alikuwa likitokea jambo la kumshangaza anasema subhanallah, sio du ha u wi we, hapana. Linapotokea jambo la kustaajabisha, msabih Allah azza wa jalla, sema subhanallah. Kwa hiyo ikiwa hivi ndivyo na hizi ndio fadhila za dhikrullah, kwa nini Muislamu ukae kimya muda ambao huna jambo la kukushughulisha? Mtaje Allah. Na hata ukiwa na jambo la kukushughulisha, kama halishughulishi ulimi wako, ulimi wako ushughulishe na dhikrullah. Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Hii ni faida nyingine. Wale walioamini na zikawa nyoyo zao zinapata utulivu kwa kumtaja Allah, tambueni kuwa kwa kumtaja Allah ni sababu ya kupata utulivu katika nyoyo zetu. Nyoyo zetu hizi zinashughulishwa na mambo mengi, mara nyingine tunakosa utulivu. Unapolihisi hilo, jipe muda ubaki katika dhikrullah, aina yoyote ya dhikr. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, na aina nyingine mbalimbali ya kumtaja Allah azza wa jalla. Hii ni moja miongoni mwa ibada nyepesi, ibada ambayo tunaamini kila mmoja wetu anaiweza. Haina masharti uwe na udhu, wala haina masharti uelekee qibla, wala haina masharti uwe na hili au uwe na lile. Kwa hiyo katika matumizi mazuri ya muda wetu ni kumtaja Allah azza wa jalla. Al-amru thani, jambo la pili, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam kadhalika ni ibada nyepesi sana tena, na hii ni sehemu katika dhikr, na miongoni mwa mambo yanayoonyesha heshima kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na upendo ni dhikruhu inda dhikrihi, Au as-salatu alayhi inda dhikri, kumswalia pale anapotajwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala tusiwe mabakhili kwenye hili. Fa inna an-nabiy alayhi salatu wassalam yaqul albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye nitatajwa mbele yake alafu asiliswalie. Kwa nini usimswalie Mtume alayhi salatu wassalam? Waqad salla Allahu alayhi wa malaikatuhu tusalli alayhi. Kwa nini wewe usimswalie Mtume alayhi salatu wassalam wakati Allah anamswalia mtumewe, malaika wanamswalia mtume? Kwa nini wewe usimswalie mtume? Yaqulu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hizi aya mara nyingi tunazisikia baadhi ya misikiti siku za Ijumaa, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu, sipatii vizuri, sallu alayhi wa sallimu taslima, Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hiyo watu wanahisi muda wa kumswalia ni huo tu. Hapana, kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam hakuna haja ya kukusanyana kwamba tutakutana kesho uwanja wa shule ya Mirongo tunakwenda kumswalia Mtume. Kabla ya kesho hapa huwezi kumswalia Mtume, na Mtume hajaelekeza kwamba mnapotaka kumswalia nendeni mkaoge, mpendeze, mpake manukato, muandae ratiba, mpike na mpunga, ndio mtaswalia, swala itanifikia. Abadan, mswalie Mtume katika hali yoyote. Inna Allaha, hakika Allah, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamswalia Mtume. Allah anamswaliaje mtumewe? Malaika wanamswaliaje mtume wa Allah? Na sisi tumswalieje mtume wa Allah? Masahaba waliuliza jinsi Allah anavyomswalia mtumewe na jinsi malaika wanavyomswalia mtumewe, wakati wanajua wao namna gani wamswalie mtume. Sisi tunajua kumswalia mtume. Kumswalia mtume inaambatana na salamu, na namna kamilifu ya kumswalia mtume ni ile swala inayoitwa as-salatu al-ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hadha huwa al-akmal, hii ndiyo swala iliyokamilika kumswalia mtume. Wa ila unaweza kumswalia kwa kifupi, lakini vyema ukusanye swala na salam. Amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Hapa tayari umeshamswalia. Qala Rasulullah alayhi salatu wassalam, tayari umeshamswalia, kwa sababu agizo la Allah sallu alayhi wasallimu taslima. Kwa hiyo lazima tukusanye baina salati wassalami, ndiyo ukamilifu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo sisi tunatakiwa tumswalie mtume alayhi salatu wassalam. Allah anamswaliaje mtumewe? Amesema Abul Aliya rahimahullahu ta'ala, wal athar awradahu al-Imam al-Bukhari fi sahihi, swala ya Allah azza wa jalla kwa mtumewe, thanauhu alayhi fil mala'i al-a'la, ni Allah kumsifia mtumewe mbele ya malaika. Ndiyo swala ya Allah kwa mtumewe, thanauhu alayhi fil mala'i al-a'la, Allah kumsifia mtumewe mbele ya malaika wa Allah azza wa jalla. Na swala ya malaika kwa mtume alayhi salatu wassalam, adduau lahu, ni kumwombea mtume alayhi salatu wassalam, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Kwa hiyo Allah anamswalia mtumewe, malaika wanamswalia mtume wa Allah, lakini kadhalika na sisi tumeelekezwa tumswalie mtume alayhi salatu wassalam. Nimalizie na hadithi moja, alafu nitaweka na kibagizo Ili maneno yetu yakae vizuri. Mmoja katika masahaba aliwahi kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Rasulullah, mimi usiku napokuwa kwenye ibada zangu huwa nakusalia kwa wingi. Ubay ibn Ka'b huyo. Kwa hiyo akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, kam aj'alu laka min salati, nikuswalie mara ngapi? Mtume akamwambia, mashita, utakavyo. Ubay akasema, arrubu, nitakuswalia kwenye robo ya muda wangu nilitenga kwa ajili ya ibada za usiku. Qala mashita fa in zidta fa huwa khair, utakavyo, lakini ukizidisha ni kheri. Akasema anisfu, nusu ya muda wangu. Qala mashita wa in zidta fa huwa khairun lak, utakavyo, lakini pia ukienda zaidi ya hapo ni kheri. Qala fa thuluthaini, basi nitakuswalia kwenye theluthi ya muda wangu. Qala mashita fa in zidta fa huwa khairun lak, utakavyo, lakini ukizidisha ni kheri kwako. Qala aj'alu laka salati kullaha, muda wangu wote utakuwa ni muda wa kukuswalia wewe tu ya Rasulullah. Qala idhan tukfa hammuka wa yughfaru laka dhanbuka, kama utafanya hivyo Allah atakuondoshea yale mawazo yanayokuhuzunisha, lakini kadhalika utasamehewa madhambi yako. Faakthiru min as-salati wassalami ala rasulillah, kithirisheni sana kumswalia Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Na miongoni mwa umaalumu wa siku ya Ijumaa ni kupewa umaalum wa kuzidisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Inna min afdali ayyamikum yawm aljum'a faakthiru fihi alayya au faakthiru min as-salati fihi alayya, hakika katika siku zenu bora ndani ya wiki ni siku ya Ijumaa, basi kithirisheni ndani ya siku ya Ijumaa kuniswalia. Kila siku kithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini inapofika siku ya Ijumaa mswalie kwa wingi zaidi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwanazuoni Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja faida chungu nzima za kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa hizo, kumswalia Mtume ni sababu ya kukubaliwa dua. Ndio maana miongoni mwa adabu za dua, unapoanza pawe na kumswalia Mtume na unapomaliza pawe na kumswalia Mtume. Wakasema wanazuoni akiwemo Ibn al-Qayyim, hakika kwa wingi wa haya za Allah azza wa jalla ni ngumu kuipokea swala ya kwanza uliyomswalia Mtume na swala ya mwisho uliyomswalia Mtume, kisha akaacha hiki cha katikati ulichomuomba. Allah kwa haya zake, Allah kwa ukarimu wake, ni ngumu kuikataa dua ambayo mwanzo wake kuna kumswalia Mtume na mwisho wake kuna kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wana kongamano, kama tunavyojua, siku ya leo ni siku ya mwisho ya kongamano hili, na inavyoonekana baadhi ya ndugu zetu wa mbali kwa dhurufu mbalimbali walizokuwa nazo tayari wameshavuta nanga na safari zao zimeanza. Tunamwomba Allah wafikishe salama kwenye safari hizo, lakini bado muda wetu rasmi wa kongamano kufungwa haujawadia. Kwa hiyo tunaomba wale ambao watakuwa ndani ya viunga hivi wazingatie kwamba bado wako ndani ya kongamano. Kama tulikaa tukiwa tunaamini kwenye kikao cha elimu, ndipo tulipokaa tunazipata fadhila za wale waliokaa kwenye vikao vya elimu. Mbawa za malaika zinatufinika, rahma za Allah azza wa jalla zinamiminika kwetu. Tuendelee kuamini hilo, kwa sababu bado elimu na maarifa vinaendelea kutolewa vitakavyokuwa sababu ya nuru na mwangaza kwenye maisha yetu ya kila siku. Miongoni mwa vitu vya thamani ni pamoja na alilmu. Popote panapokuwa na kikao cha elimu, hiyo ni sehemu ya kukimbiliwa na kila Muislamu.
Na elimu inayotolewa kwako iwe kubwa ama iwe ndogo, madamu ni elimu yenye manufaa, ikimbilie elimu hiyo, shikamana na elimu hiyo. Kupitia elimu tutamjua Allah, kupitia elimu tutamjua Rasulullah, kupitia elimu tutaijua dini yetu. Na haya ni mambo ya msingi sana kila Muislamu kuyatambua. Maarifatullah, kumjua Allah azza wa jalla, tutamjua kupitia elimu. Maarifatu nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumjua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tutamjua kupitia elimu. Maarifatu din, lakini kadhalika kuijua dini yetu tutaijua kupitia elimu. Allah azza wa jalla amewataja vibaya waliotangulia ahlul kitab, alyahud wan nasara, wakaitwa ad-dallun wal maghdubu alayhim. Wako makundi mawili, ad-dallun, waliopotea kwa ujinga wao. Allah asitupeleke huko. Na kupambana na ujinga ni kwa kusoma kwa wingi. Ad-dallun hawa wamepotea, na nambari moja ni an-nasara. Al-maghdubu alayhim, waliokasirikiwa, nambari 1 ni al-yahudu. Kwa nini? Walikuwa na elimu lakini hawakuwa tayari kuifanyia kazi elimu, bali elimu waliitupilia nyuma ya migongo yao, wao wakawa wanaishi kwa kutumia akili zao. Kwa hiyo ujinga ni mzigo, na kuwa na elimu isiyokuwa na manufaa pia ni majanga mengine. Tunamwomba Allah turuzuku alilmu nafi' wal amalu salih, elimu yenye manufaa itakayozalisha matendo mema. Azimio ninalowapa mimi sio azimio la kongamano. Azimio ninalowapa mimi na kuipa nafsi yangu azimio hilo. Tumejifunza mengi sana hapa kwa lugha mbalimbali, kwa lafudhi mbalimbali. Siku tatu tulizokaa hapa ziwe ni siku za kubadilisha maisha yetu. Tumesikia mengi, kila mmoja aifanyie maazimio nafsi yake kwamba kwa haya niliyoyasikia mimi jambo fulani tena khalas, kwa haya niliyoyasikia kuanzia sasa mimi na kheri fulani tutakuwa kama chanda na pete. Kama hujabadilika wewe utakuwa umekuja kutembea tu na sio lengo. Lengo ni kuja kujifunza, kuchukua elimu hii, kuiishi kwenye maisha yetu ya kila siku. Binafsi yapo niliyong'amua na nimeyabeba, na naamini kwenu wasikilizaji, kila mmoja kipo alichochukua ili kimbadilishe katika maisha yake ya kila siku. Kina mama kadhalika kina baba, turudi na athari ya kongamano hili kwenye maisha yetu ya kila siku. Kama wewe ni mke, angalau ukirudi nyumbani uonekane umekuwa tofauti, ni bora zaidi kwa zile athari ulizozipata kwenye kongamano hili. Kama wewe ni mume, ukirudi kwenye familia yako mpaka mke wako wastaajabu kwa bala, mashallah, tangu urudi kutoka Mwanza umekuwa mtu, na muonyeshe kweli umekuwa mtu. Kama wewe ni kijana, ukirudi kwa wazazi wako, simama nafasi ya kijana kwa wazazi, waheshimu wazazi wako, wajali wazazi wako, wahurumie wazazi wako, wahudumie wazazi wako. Hizi ni miongoni mwa athari tulizozipata katika kongamano hili, lakini kila mmoja wetu tumekumbushwa hapa kwamba ni sehemu katika umma wa Kiislamu. Fikiria ambacho unaweza kufanya kwa ajili ya kunufaisha umma wa Kiislamu. Mashehe hutumia majukwaa kama haya kwa ajili ya kukumbusha kheri, lakini yamkini na wewe nacho ulichojaliwa na Allah Azza wa Jalla unaweza kukitumbukiza kikawa ni mchango utakaoleta mabadiliko mazuri kwenye huu umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Una ujuzi fulani, yapo maeneo ujuzi wako unaweza kutumika. Una maarifa fulani, yapo maeneo maarifa yako yanaweza kutumika. Una uwezo fulani, yapo maeneo uwezo wako unaweza kutumika. Hayupo miongoni mwetu ambaye hana cha kuchangia katika hii dini. Mnawaona wanahabari jinsi walivyotawanyisha kamera zao hapa. Yamkini miaka kadhaa watu hawakuwa wamewaza kwamba cameraman naye anaweza kuwa na mchango katika da'wa, lakini leo tunaona Mchango wao. Allah wajaze kila la kheri. Yamkini wakati haya matenti yanaanza yalikuwa yanatumika vibaya, kwamba ala, leo tumeona kwamba ni sehemu pia katika kufanikisha shughuli za da'wa kama hizi. Kwa hiyo inawezekana wewe katika shughuli zako ni kukodisha haya madubasha. Panapotokea mambo ya kheri kama haya, jamani, sadaka yangu ni hii. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake anacho cha kuchangia kwenye dini, dini ikasonga mbele. Tunamwomba Allah azza wa jalla kwa nasaha nyingi tulizozisikia ziwe ni sehemu ya kubadilisha maisha yetu nahwa al-afdal, kuelekea kwenye ubora zaidi na zaidi. Uwepo wetu katika maeneo haya iwe ni sababu ya kuongezewa uzito kwenye mizani ya hasanati zetu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Kila mmoja wetu muda wake wa kurudi nyumbani utakapowadia, arudi safari yake iwe ni safari ya amani, arudi salama salmini, na wale alioacha nyumbani huko awakute salama wakiwa wamejaa furaha tele isiyo na chembe hata moja ya huzuni. Ja'alani Allahu wa iyyakum min almaqbulin innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sheikh Tembo, tumeachiwa kazi hapa na Sheikh Abu Hamza.
Aiyo.